Familia ya wakili Hassan Nandwa inadai kuachiliwa kwake huku kamera za CCTV zikionyesha namna watu saba waliotajwa kuwa maafisa wa usalama walivyofika nyumbani kwake usiku wa Alhamisi. Hassan Mugambi anaarifu jinsi maafisa wa polisi walivyofanya msako nyumbani kwa wakili huyu wakidai kumtafuta mshukiwa wa ugaidi aitwaye Elgiva Bwire.
Nyumbani kwao jijini Nairobi, familia ya Profesa Hassan Nandwa, wakili anayeaminika kutekwa nyara baada ya sala ya magharibi siku ya Alhamisi, inazidi kusononeka kadri siku zinavyoendelea kusonga mbele. Siku iliyoanza vyema imegeuka kuwa chanzo cha madhila yao.
All was okay when my dad told us that he's going for work and there's a client who is about to be released, so he's going to process his release.
Familia hii inaamini kuwa Hassan Nandwa, ambaye pia ni mwanachuoni wa Kiislamu, alitekwa nyara na maafisa wa usalama. Hii ni baada ya msako kufanyika nyumbani kwao, huku maafisa wa usalama wakifichua kuwa walikuwa wakimtafuta mshukiwa wa ugaidi Elgiva Bwire aliyetumikia kifungo kilichokamilika Alhamisi. Kamera za CCTV katika makazi yake wakili huyu zikionyesha watu saba waliojihami kwa bunduki, huku wengine wakiwa na vifaa vya mawasiliano vinavyofanana na vile vya maafisa wa polisi wakiingia katika lango kuu saa 5:03 za usiku. Dakika 3 baadaye wanaonekana wakiwa kwenye kambarau wakielekea katika nyumba ya Nandwa iliyoko kwenye ghorofa ya 8.
I had a knock on our door. So just as a normal person, you just go and check who it is. Upon checking, I found that they were plainclothes officers who were fully armed. Basically, the look was very fierce, like it frightens you. They asked me they want to do a search. For you to come in at this time of the night, you need to have a search warrant. So unfortunately, they didn't have that.
Ameingia ndani, ametafuta kila mahali kwa nyumba, hata huku kwa balcony hajawacha yoyote, hata chini ya kitanda, everywhere, kila mahali hakuna kitu. So natafuta nini? Asema tunatafuta huyu kijana.
Walipotaja jina la Bwire ndipo familia hii ikatambua kuwa huenda kutoweka kwa mpendwa wao kumesababishwa na kuachiliwa kwa Bwire aliyekuwa akimwakilisha.
In the exact words, we have no issues with the old man, we just want the other guy.
Usemi ulioacha familia hii ikiamini kuwa Nandwa aliyetoweka yuko mikononi mwa polisi, sasa wakitaka aachiliwe mara moja ama afikishwe mahakamani. Maafisa hao walionekana wakiondoka mwendo wa saa 5:44 baada ya kukosa walichokuwa wakitafuta. Huku familia hii ikiendelea kutamaushwa na kutoweka kwa mpendwa wao kila dakika zinavyoendelea kusonga na hayuko, wanazidi kuzongwa na mawazo. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.